Habari zenyu watoto wa Mungu, na wasalimia nikiwaambia Mungu anawapenda na anazidi kuwawazia mawazo mazuri. Mungu ni mwalimu wetu na kila wakati anatuongelesha kupitia maandiko yake. Nashukuru Mungu maana ametufanya mabaki yake mchana wa leo. Sifa na utukufu zikamrudia Mwenyezi Mungu. Tutasoma maandiko ya Mungu katika Isaiah 45. Isaiah 45 mlango ni 22. 22. Na nitasoma neno la Mungu lasema hivi: niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Mkamtazame Mungu yeye peke yake, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyesema kukue na kukakua, Mungu anayejua kesho yako. Mungu alikujua hata kabla haujajulikana na familia yako. Ndiye anakuambia mkimbilie yeye, mtazame yeye, ni kwa sababu hakuna mwingine mbali ila yeye. Chochote kinakusumbua, hata kukimbilia binadamu, hata kukimbilia sanamu za dunia, hata kukimbilia miungu ya dunia, mtazame Mungu, ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingi kama binadamu tukipatwa na tatizo, wengi tunakimbilia waganga, tunakimbilia vienyeji, tunakimbilia mambo ya dunia. Lakini neno la Mungu lasema ya kwamba tumtazame yeye, tumkimbilie yeye, ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila yeye. Shida yote, tatizo yote, vifungo zote, mambo yote unaona ngumu, kwa Mungu inawezekana. Kwa binadamu inaweza kosa kuwezekana, lakini kwa Mungu inawezekana. Na ndio maana anasema ya kwamba tumkimbilie yeye, ni atakayetuokoa, ni atakayetusamea dhambi zetu, ni atakayetuonyesha njia tutakayopita. Tuache kukimbilia mambo ya dunia, tuache kukimbilia wachawi, tuache kukimbilia binadamu, tumkimbilie Mungu wa miungu zote. Haleluya. Wacha kukimbilia waganga, wacha kukimbilia mwanadamu, mkimbilie Mungu, mtegemee Mungu, ndiye atakaye kuokoa, ndiye anajua kesho yako, ndiye anajua siri yote. Hakuna kitu inafichika mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ficha wanadamu, unaweza ficha mpenzi wako, unaweza ficha hata mchungaji, lakini Mungu hawezi mficha. Macho ya Mungu yatazama kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Mungu ni nuru, Mungu ni mwangaza. Hata wakati unapitia katika giza, Mungu anayaona. Kwa hivyo chochote unaona kiwezekani, mkimbilie Mungu, atakusaidia. Usikimbilie waganga, usinamilie miungu geni. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Mungu ndiye atakaye kuokoa. Mungu ndiye atakaye kutakasa, hakuna mwingine. Yeye ndiye atakaye kusamea dhambi, ni kwa sababu yeye ndiye atakaye hukumu. Mungu ndiye atakaye hukumu. Kwa hivyo mkimbilie huyu Mungu anayejua kesho yako. Alikujua kabla haujajulikana na mtu yoyote. Anajua hesabu ya kichwa yako, yani ya nywele ya kichwa yako. Haleluya. Anajua hesabu zote ziko katika kichwa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua hesabu hata za nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo tumtazame yeye, tumkimbilie yeye, ndiye atakayetuokoa, ndiye atakayeponya. Ataponya nchi yako, ataponya mahali huko, atakufungua. Haleluya. Wacheni tumkimbilie Mungu, tuache kukimbilia mambo ya ulimwengu, tuache kukimbilia mambo ya dunia. Na Mungu awabariki na anawapenda tena sana, and God bless you.